Atamkie kwa Mungu, hata kama ni kimoyo moyo, tamkie tumwambie Mungu, hata kama ni ndoa yako, kama ni kazi yako, kama ni huduma yako, kama ni mtu unamdai, mwambie tu, mwambie. Bwana, ndiwe Baba, ndiwe Baba, ndiwe Baba, Yesu ndiwe Baba, Baba ndiwe Baba, ndiwe Baba, ndiwe Baba, ndiwe Baba, Yesu ndiwe Baba, ndiwe msaada, ndiwe msaada, ndiwe msaada wangu, ndiwe msaada, Yesu ndiwe msaada, Baba ndiwe msaada, ndiwe msaada, ndiwe msaada wangu, ndiwe msaada, Yesu wewe ndiwe msaada, Baba ndiwe msaada, nisaidie Bwana, ninakuomba, wewe ndiwe msaada wa ndoa yangu Bwana, ndiwe msaada, Bwana ndiwe msaada, Yesu ndiwe msaada wa maisha yangu, ndiwe msaada wa uchumba wangu, oh, wa kazi yangu, ndiwe msaada pale kazini, pale kwa watoto wangu, ndiwe msaada kwa huduma yangu, kwa kanisa lako Yerusalemu, Baba ndiwe msaada kwa magonjwa yote Baba, ndiwe msaada, Baba ndiwe msaada, ndiwe msaada, ndiwe msaada, Yesu ndiwe msaada, Baba ndiwe msaada, yote napitia Baba, yote napitia. Saidie Mungu wangu, saidie maisha yangu wewe. Oh Jesus, saidie, usiniache, niko mbele zako. Wewe ndio kimbilio langu, unajua kesho yangu, unajua Baba, wewe ndio msaada. Ulisema waliokukimbilia hawataaibika. Basi nakukimbilia Mungu wangu, unisaidie, nakukimbilia wewe, naomba msaada, nisaidie Mungu wangu. Ulisema msaada wetu unapatikana kwako. Ulisema niinue moyo wangu, ulisema niinue macho yangu, msaada wangu unapatikana kwako. Ninaomba Baba unisaidie, naomba Mungu nipiganie. Nimechoka kwa punda, nimechoka kwa punda, nimechoka kwa punda. Nitie nguvu Bwana, nimechoka kulia, nimechoka kulia. Mahali imefika Baba, Baba, saidia watoto wako, saidia kanisa lako la Yerusalemu. Kila anayeshiriki mahali hapa, kila anayeabudu mahali hapa, wacha kaone Mungu, wacha kaone Mungu, wacha kaone Mungu, wacha kaone Mungu, wacha kaone Mungu Bwana, kakuone wewe, kakuone Mungu wako, kuone wewe, muone Mungu kuone. Kila mshirika namwombea kwa hii madhabahu, namwombea Mungu wangu, naombea yule mama, naombea yule mzee, naombea yule kijana. Haijalishi majaribu gani anapitia, haijalishi Baba, wewe unaweza. Naombea Baba, ai hii. Kuna watu wamefungwa, wanaomba kazi hawajapata kazi, wanataka kuolewa mpaka leo hawajaolewa, wanataka kukaa kwa ndoa na amani, hata leo hawajakaa na amani. Yesu, watoto wangu saidia, saidia, saidia Yesu, saidia yule anahitaji mtoto, saidia yule ambaye ni mgonjwa, saidia yule ambaye kwa ndoa yake kuna amani, saidia yule aliyedharauliwa, saidia yule anayepitia changamoto za maisha.
Kwako Bwana, Bwana. Huenda ni wake zetu, huenda ni waume zetu, huenda ni ndugu zetu, huenda ni familia zetu, huenda ni marafiki, huenda ni wajomba. Oh Mungu wangu, wametuinulia miungu ya kututawala, wametuungulia Baba, wametuinulia madhabahu zinazotutawala. Tunazikataa madhabahu zao, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja na shida zetu, tunakuja na familia zetu, tunakuja na watoto wetu, tunakuja na ndoa zetu, tunakuja Yesu tusaidie. Tunaleta kwako Bwana. Oi! Bwana, msaada wetu unatoka kwako. Msaada, msaada, msaada ni wa Yesu, msaada ni wa Baba. Msaada, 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 msaada. Fikishiwa msaada hapo, pigiwa msaada tu, msaada wa muujiza wa maisha yako. Fikishiwa tu mahali ulipo, fikishiwa tu hapo. Pokea muujiza wako, pokea baraka zako, pokea kufunguliwa kwako, pokea matamanio yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea tu hiyo, hiyo uliyoidai, hiyo uliyoitamani, ipokee tu. Mungu anakuona, ipokee. Yesu, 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 kapokee hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, huo moyo uliponyenyekea, huo moyo uliponyenyekea, pokea tu hapo, pokea tu kwa jina la Yesu, pokea tu mwanangu, pokea tu matamanio yako, oh, katika jina la Yesu. Toka kwa upunda, pokea baraka zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante, asante Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru tukisema ni asante. Wewe ni mwaminifu, umekuwa nasi tangu tulipoanza ibada hii hadi wakati huu wa sasa. Baba, tunaenda kukamilisha ibada hii. Bwana wangu, ninaomba maombi haya ya kwamba kila mmoja hata atakapoenda nyumbani tuwe tushamaliza ibada na wewe. Hakika umekuwa mwema tangu tulipoanza hadi mwisho wetu, tumeona mkono wako. Ninaamini kila mmoja Baba aliyeingia katika kanisa hili, aliyeingia katika madhabahu haya, hatatoka kama alivyoingia. Hakika Mungu umembariki. Hakika ninaamini Bwana, ninaamini umemfungua. Akiwa na imani Baba, ataenda kuona matokeo ya mkono wa Mungu ukifanya kazi juu ya maisha yake. Haijalishi ni dai aina gani ama ulikuwa unalidai kwako, haijalishi ni muujiza wa aina gani alikuwa na uhitaji kwako, ninaamini umeshukisha sawasawa na matamanio ya moyo wake. Waacha anapotoka mahali hapa na kuelekea manyumbani, basi uwaongoze Baba wanaotembea kwa miguu, wanaotembea kwa vitu vilivyotengenezwa na wanadamu. Bwana wangu, kawaongoze imani waliokuwa nayo hapa kanisani, wakaione imezidi kule wanakokwenda, mpaka wawe na ushuhuda katika maisha yao, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana wangu, umeanza nasi, umemaliza nasi. Kila mmoja Baba naweka wakfu mbele zako, watoto wadogo mikononi mwako, wanaosoma mikononi mwako, wamama mikononi mwako, wazee mikononi mwako. Ninawaombea wote wanapoenda kutafuta riziki zao za kila siku Bwana, wasikose bali wakabarikiwe, waume zao wakabarikiwe, watoto wao wakabarikiwa, kila anayekuwa tegemeo kwake akabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukatende muujiza, mfuko ulioraruka ukaushone Bwana, pesa iliyopeperuka ukairegeshe Bwana, maroho zote za kukataliwa hata na pesa Baba ninazikemea na kufunga hiyo anga katika jina la Yesu Kristo. Kaachilie baraka katika maisha yao, kaachilie amani katika ndoa zao. Kuna wengine Baba wanategemea kuolewa, kuna uchumba katika mbele yao, shetani asiingilie Bwana. Nenda Baba yangu Masia, vile walivyoanza wakamalize vizuri katika jina la Yesu Kristo. Kuna ndoa hapa ambayo Bwana wangu inakosa amani, tengeneza hiyo ndoa. Kuna ndoa hapa ambayo Bwana inakosa maelewano, Baba tengeneza hiyo ndoa. Hiyo roho iliyoingilia ninaikemea katika jina la Yesu. Kuna kijana ana kazi, kuna mama ana kazi, kuna mzee ana kazi, ninatuma roho ya kubarikiwa akapate hiyo kazi, apate kibali mahali kokote anapotembea, alipopeleka dokumenti zake, wacha akapokee simu katika jina la Yesu. Kama ni kazi aina yoyote, Mungu kamtafutie kazi inayomfaa akabarikiwe katika jina la Yesu. Yule aliyeingia akiwa mgonjwa akapokea uponyaji, pona, pona.
Katika jina la Yesu, hiyo maroho yaliyokuwa yamekufunga kuanzia sasa yakatoke, funguliwa na ukapone. Iwe ni ugonjwa kuanzia kichwa hadi kwa miguu, mwili wote ukapone, ukafunguliwe na ukatakasike katika jina la Yesu Kristo. Familia inakosa amani, ndugu na ndugu hakuna kupatana. Ninaweka roho ya upatanisho, naweka roho ya upatanisho, naweka roho ya upatanisho. Kila mume aliyekukimbia na ulikuwa unampenda, ninamrudisha kwa jina la Yesu, arudi kwa mikono yako, arudi kwa ubavu wako, akarudi akakutafuta mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Ah, Jesus. Ah, Jesus. Kila aliyekuendea kinyume, alikupeleka kwa mganga, alipeleka majina yako, alipeleka picha yako, alipeleka watoto wako, alipeleka huduma yako, alipeleka kipawa chako, alipeleka uimbaji wako. Airikam ramozia ratai rimokamosakaya, ninavuruga kila kikao
waliohusika wakakunyanyasa juu ya maisha yako, Bwana akakupigania na akakutetea katika jina la Yesu. Yule anayedai mtoto, kahesabu siku kuanzia sasa, pokea. Na yule unategemea kuzaa, kajifungue salama. Naombea huo ujauzito, maana tamanio la mama ni kuona mtoto wake. Basi ninaomba katika jina la Yesu, jifungue salama, pokea baraka za mtoto wako katika jina la Yesu. Oh Jesus. Wewe unahitaji kusafiri, wewe unahitaji kusafiri pale kwa ofisi wa agent, jina lako likawe wa kwanza, jina lako likawe wa kwanza, jina lako likawe wa kwanza. Pokea kibali cha kusafiri, pokea hata kama hiyo safari wengine waliijua. Pokea usafiri, pokea usafiri, pokea usafiri, pokea usafiri, pokea usafiri, pokea usafiri. Mtoto wako aliye huko, oh Jesus, Mungu akamlinde, Mungu akamlinde na kumwepushia kila roho zote mabaya, majina yote, vile alivyoenda akiwa salama, arudi akiwa salama katika jina la Yesu. Asante Bwana wangu. Naombea watoto wote walio Amerika, walio Saudia, oh, walio Katari. Ninaomba amani, naomba uzima, naomba afya. Nakataa magonjwa, nakataa maroho, nakataa Baba kufinyiliwa na mabosi. Bokrabozai reti la moho rimo kai ladi yosei. Oh Jesus, katika jina la Yesu pokea amani. Hiyo kazi yako kawe na kibali, haijalishi ni biashara gani, haijalishi ni kazi gani. Pata kibali kama ni kazi ya kuajiriwa, pata kibali kama ni biashara yako, pata kibali hapo. Kila aina ya vitu, tomato, nini, kila kitu unachouza katika jina la Yesu. Mungu wetu akupe kibali. Ukitoka kanisani, toka na baraka za Bwana, toka na muujiza, toka na nuru, toka na mwangaza. Wote waliokutesa, waliokutakia mabaya, Mungu akakubariki wakakutafuta wenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akawe msaada, Mungu akakupigania, akakupatia amani, akupe furaha, kila uombacho kikatokezee, na kile usichokitaka kiende na kitokomee kabisa katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana wangu ninakushukuru nikisema ni asante. Pokea sifa zote na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana, nimeomba na hata kuamini.